Hello, mambo vipi? Hope uko poa sana. Mi kwa jina naitwa Emmanuel Akyoo na leo nimeamua kukuletea dondoo 5 za makosa ambayo ya kifedha ambayo watu wanafanya katika maisha yao. Kosa la kwanza ambalo watu hufanya katika mambo ya fedha na kiuchumi ni kutengeneza hela kidogo kuliko mahitaji yao. Hili ni kosa ambalo linapelekea watu wanaishi maisha ya kuteseka sana, maisha ya maumivu sana. Kutengeneza hela chini ya kiwango unachohitaji ili uweze kuishi maisha yako, unaacha unaishi maisha ya kujibana katika kiasi kidogo cha kipato na kuishi maisha magumu. Solution ni kutafuta mbinu na njia za kuongeza kipato chako kwa haraka, aidha kwa kutafuta kazi inayolipa zaidi, ama kuongeza biashara yako, ama kuongeza bidii ya kufanya kazi ili uweze kuongeza kipato chako. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ambalo watu wanafanya la kifedha ni kutumia pesa kuzidi kipato chao. Mtu anatengeneza shilingi milioni 1 kwa mwezi, matumizi yake ni milioni 1,300,000. Ile 300,000 inatoka wapi? Inabidi akope benki, akope kwa marafiki, akope kwenye vikoba, atafute namna nyingine, hata kule ofisini akope, ama atafute njia za kijanja janja za kuongeza ile pesa, kwa sababu mahitaji yake ni makubwa kuliko kiasi anachokitengeneza. Kwa hiyo kutumia pesa chini ya kipato chako ni njia ambayo inakusaidia wewe kujenga uchumi imara, kuweka akiba na kuwekeza. Kosa la tatu ambalo watu wengi wanalifanya ni kosa la kuuza muda badala ya kuuza thamani. Kuuza muda badala ya thamani ndio swala njia ambayo imezoeleka kwa watu wengi. Watu wengi wako kwenye mikataba ya kuuza muda na ni wachache wako kwenye mikataba ya kuuza thamani. Ni muda sasa wa kufikiria namna gani ya kuuza thamani zaidi kuliko kuuza muda. Kwa sababu mfano mtu ni afisa mauzo mahali, analipwa shilingi milioni 1 kwa mwezi na anauza shilingi milioni 100 kwa mwezi. Alafu anatengeneza asilimia 20-25 ya profit katika biashara anayofanya. Maana anatengeneza milioni 25 kwa mwezi, alafu yeye analipwa shilingi milioni 1 kwa mwezi. Ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba hakuna uhusiano kati ya thamani anayotengeneza na malipo anayopata. Kwa kuuza muda ni hasara, ila kuuza thamani ndiyo njia ambayo inaweza kumsaidia mtu kujenga uchumi na mafanikio ya kiuchumi katika maisha. Kosa la tatu ambalo la nne ambalo watu wengi wanalifanya ni kufanya maamuzi ya kifedha na ya maisha kwa kutegemea hisia. Hisia ni kama mawimbi ya baharini, huwezi ukayategemea. Leo unajisikia vizuri, kesho unajisikia vibaya. Kesho kutwa unajisikia vizuri, mtondogoo unajisikia vibaya. Huwezi ukatumia hisia zako kufanya maamuzi. Lakini ni kosa ambalo watu wengi wanalifanya, kufanya maamuzi ya kifedha kwa kutumia hisia. Lazima ujitahidi kutumia kufikiri pamoja na kutumia mantiki katika matumizi yako ya kifedha. Rafiki yako amenunua gari kali na wewe ulikuwa na akiba umeziweka, unaamua kwenda kuvunja kibubu ununue gari kali kama rafiki yako. Ni hisia, umefanya maamuzi ya kihisia. Unaogopa kuonekana huko chini, unaogopa kuonekana kwamba umeshuka, unaonekana kuonekana mdogo. Maamuzi yale ya kihisia yanakupeleka ufanye maamuzi yanayoenda kuharibu financial yako, maisha yako ya kiuchumi. Wenzako amejenga, rafiki yako ama mtu ndugu yako amejenga gorofa, na wewe unataka kwenda kujenga gorofa kama yeye, unakosea. Fanya vitu kwa mipango, kwa mantiki na kwa kufikiri. Achana na hisia. Ukiwa unajisikia vibaya, usifanye maamuzi ya kifedha. Ukiwa unajisikia raha sana, usifanye maamuzi ya kifedha. Jambo la tano Kosa la tano ambalo watu wengi wanafanya la kifedha, kosa kubwa sana, ni kuto kujiwekezea, kuto kuwekeza kwao wenyewe. Watu wengi wanapomaliza masomo ama wanapopata ajira hawajiongezi katika kujiwekezea. Na hapa naongelea kuna njia mbili: kujiongezea kitaaluma na kiweledi, na kujiongeza kwa personal improvement, kama personal development. Lazima ujiongeze katika hayo maeneo mawili, kiweledi, kiprofessional, na pia katika personal development. Udevelop kama mtu, uwe all round developed na uwe professionally competent. Hizo ni maeneo ambayo lazima ubalance. Makosa watu wengi wanafanya development professionally, lakini self development wanakuwa chini. Hawawezi kutawala hisia zao, hawawezi kutawala fedha zao, hawawezi kutawala mahusiano yao, kwa sababu personal development wise wako chini. Kwa hiyo hizo ndio mambo ambayo ni ya msingi. Kichwa chako ni kama engine, unavyokiboresha kwa kuongeza maarifa, ujuzi na utaalamu, ndivyo unavyoongeza uwezo wa kichwa chako kuleta mawazo ambayo yana ubunifu, yana uvumbuzi, yanaweza kuleta njia mbalimbali za kukuongezea mapato. Ndio unavyoongeza uwezo wa kuona mambo fulani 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 yanawezekana kutokana na uwezo ambao tayari unakuwa umekuwa nao. Asante kwa kusikiliza video hii. Keep on learning, endelea kujifunza, usiache. Endelea kuwa bora, utafanikiwa kiuchumi. Utafanikiwa katika maisha yako ukiendelea kujiwekezea. Nunua vitabu, nenda kozi, hudhuria semina, kuwa na marafiki ambao wanasoma vitabu, wanaingia semina, kuwa na marafiki ambao wanawaza namna za kuleta mambo na mawazo mapya katika maisha yenu ambayo yatabadilisha uhalisia wa maisha yako. Utafanikiwa. Keep on learning, keep growing. Asante kwa kusikiliza video hii. Asante kwa ku-comment hapo chini kwenye video hii. Asante kwa kulike na kushare na watu wengine, kipekee wale wanaokukopa kopa. Asante sana, ubarikiwe. Cheers.